Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika makala fupi ambapo hivi leo tutakutembeza nyumbani kwa baba wa taifa na kuzungukia kaburi lake pamoja na sehemu tofauti tofauti ambapo aliweza kuishi kipindi cha uhai wake. Karibu tuzunguke pamoja. Ni mimi Gilbert Mushi.
Anaitwa Gaudensia Waziri, ni mwongozaji wageni makazi ya Baba wa Taifa. Hapa panaitwa Mwitongo. Mwitongo ni neno la Kizanaki ina maana kuwa mahame, sehemu ambayo watu waliishi wakahama, baadaye wakarudi. Kwa Baba wa Taifa asingerudi, kungeendelea kuwa poli tu, wanakuja kuzika wanaondoka. Na sababu iliyokuwa inasababisha kuhama, walikuwa wanaamini kuwa mtu akifa wale wanaobaki na wao watakufa, ndo sababu ya kuhama. Ukiangalia hapa kuna makaburi mawili. Ili ndo kaburi la Chifu Nyerere Burito, baba mzazi wa Mwalimu. Alizaliwa mwaka 1860 na alitawala kuanzia mwaka 1912 hadi 1942. Chifu Nyerere Burito alikuwa na wake 22 na watoto 27. Wanawake wengine hawakubahatika kuwa na watoto. Na alivyofariki Chifu Nyerere Burito, mwanae mkubwa Edward Wanzagi ndo alirisishwa uchifu. Wanzagi alizaliwa mwaka 1910, alitawala kuanzia mwaka 1942 mpaka 97. Yeye alikuwa na wake 11, watoto 36. Chifu wa sasa anaitwa Japhet Wanzagi, amezaliwa mwaka 1956, ana mke mmoja na watoto wanne. Ila kwa sasa uchifu hauna nguvu kama zamani. Na hapa katikati ni kwa ajili ya matambiko. Zamani mambo ya dini hayakuwepo, na kwa sasa tunatofautiana imani, bado watu wanafanya matambiko. Ila chifu ya kubatizwa kaburi lake walilibariki, ndio maana lina msalaba. Na hili ndo kaburi la Bi Christina Mgaya Nyang'ombe, mama mzazi wa Julius Kambarage Nyerere. Alizaliwa mwaka 1892, amefariki mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 105. Alizikwa karibu na chifu kwa sababu aliolewa kipindi cha utawala na pia mzaa chema. Kwa wale wake wengine walikuwa wakifa wanazikwa tu sehemu mbalimbali. Kipindi jeshi naanza ujenzi wa hilo jengo, walikuwa wanakutana mafuvu, mablangeti, mwalimu akuruhusu yatupwe, waliyakusanya wote kwa hifadhi sehemu moja. Tukifika kwenye yale makaburi kule, tutaonesha sehemu walipofikia yale mafuvu. Hapa ndipo alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hapa ndio ilikuwepo nyumba ya mamake. Walikuwa wajenga vijumba vile vya msonge kwa kutumia miti na tope, juu anawezeka nyasi. Kwa mila na desturi za Zanaki, mtoto alikuwa akizaliwa, ule mfuko wa uzazi wanaita ile placenta ilikuwa inachimbiwa katikati ya nyumba. Kwa hiyo waliweka hii picha ya Julius Kambarage Nyerere kuwakilisha uzao wa mamake. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa hapa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922. Na hii imetengenezwa kwa kutumia chuma mwaka 1966. Ni chuma. Hapa juu ni eneo la Mwenge. Mwenge wetu wa Uhuru unapokuwa ziara mkoa wa Mara lazima upandishwe hapo juu, ni ishara ya kumwenzi Mwalimu. Kwa kila mwaka lazima mwenge uletwe hapa Butiama. Kwa hapo wanawasha mwenge wa ile eneo, mwenge wa Wazanaki. Wasema mwenge wa Mwitongo. Kwa pale juu unakuta tunanunua zile tambi za jiko tunafunga pale. Kwa ile mkimbiza mwenge wa kitaifa na wale viongozi wengine wanapanda pale juu wanaenda kuwasha pale. Pakishawaka ni ishara ya kumwenzi Mwalimu. Kwa kila mwaka mwenge lazima upitishwe hapa Mwitongo. Na ukifuatilia historia ya mwenge, Wazanaki ndo waanzilishi wa mwenge. Hiyo nyumba mnayoiona ndio nyumba aliojengewa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama zawadi katika vita ya Kagera. Na kipindi wanajenga hilo jengo, aliwaambia wajenzi mawe wasiyaondoe. Kwa hata ndani kuna mawe makubwa zaidi hayo. Kwa lengo hilo jengo litakiwa ifike mpaka kule chini kwenye zile nguzo kule. Mwalimu alisema nyumba kubwa ya nini? Kwani yeye tembo? Aliishi humo ndani siku 14 tu tangu kabidhiwa nyumba na kuondoka kwenda kutibiwa. Kwa sasa ni nyumba ya familia, kuna baadhi ya wanafamilia wanaishi humo ndani. Alivyofariki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, jeneza aliingiza ndani, baadaye aliweka hapa. Kwa hiyo jeneza likaa hapa siku tatu, wananchi walikuwa wakipita hapa wanatoa heshima zao kwa mara mwisho. Kabla ya hii nyumba, kuna nyumba kule, tutaingia kule ndani. Na ndio hii nyumba aliyosema nyumba kubwa nini, kwani yeye tembo? Yeye alijenga kajumba kadogo tu, kazalia watoto wengi, kwa nini wamjengee jumba kubwa? Hii ndio nyumba ya Chifu Nyerere Burito, baba mzazi wa Mwalimu.
Na hii nyumba imeboreshwa, mwanzo ilikuwa ni tope juu nyasi. Chifu Nyerere Burito alikuwa na wake 22. Wanawake nyumba zao zilikuwa nazunguka hivi. Walikuwa wakija kwa mzee kwa zamu. Yeye alikuwa mfati mtu. Kama ni zamu yako, unaandaa chakula, unakuja kwa mzee. Siku moja moja unampisha mwenzio. Mwaka 1985 Mwalimu alivong'atuka alirudi hapa kijijini, alikuwa anashughulisha shughuli za kilimo na ufugaji. Wakitoka shambani kuvuna walikuwa wanaanika kwenye mwamba. Kisha kausha walikuwa wanahifadhi kwenye ghala hizi za asili. Mpaka sasa kuna ulezi aliovuna mwaka 98 huu hapa. Karanga, marage tuitumia hivyo vinawahi kuharibika. Machifu walipenda kukaa maeneo ya juu kwa sababu ni rahisi kuona maadui na kiusalama zaidi. Kwa hiyo huku bondeni ni mashamba aliokuwa analima. Na sasa sogea kuona. Sogea. Kwa hapo kwenye uwazi ni mashamba. Sasa hivi Madaraka ndio huwa analima hapo. Sasa hivi alishavuna alizeti ndio tumekamua yale mafuta yako pale getini. Upande wa kushoto kule ni mabanda ya mifugo, bado wanaendeleza pia na ufugaji. Ile eneo lote lina ukubwa ekari 52, eneo kubwa ni msitu. Ekari 52, wale kule majirani. Kule kuna kibarabara kinatenganisha. Yale majengo kule ndo halmashauri ya Butiama. Nyumba imejengwa juu ya mwamba. Msingi ni mwamba, paa lake ni mbao. Na hii nyumba ilijengewa na chama cha TANU na Frelimo. Msimamizi alikuwa ni Samora Machel yule wa Msumbiji. Imeanza kujengwa mwaka 1971, imekamilika 76 kwa usimamizi wa Samora Machel yule wa Msumbiji. Mnyororo ni kwa ajili ya kushusha maji. Mvua inaponyesha maji yasisambae yanafuata mnyororo, kupunguza kasi ile ya maji. Kwa kabla ya ile nyumba ya jeshi, Mwalimu aliishi kwenye hii nyumba. Na alivyokuwa madarakani akija Butiama, alikuwa anafikia kwa kaka yake kwa Anzagi. Kule kwa Anzagi ndo kuna nyumba aliojenga yeye kwa kutumia pesa yake. Kwa hiyo nyumba zilizoko hapa zote Mwitongo ni zawadi. Karibuni tuingie sebuleni. Hii ndo sebule aliyoitumia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kustaafu. Na hii sebule viti hatujabadilisha, maana tukibadilisha tunapoteza historia. Kwa hapa nilipokaa hapa ndipo alipokuwa anakaa mwalimu, na hapa pembeni. Kwa hiyo hivi viti haturuhusiwi kubadili, maana tukibadili tunapoteza historia. Angalia ile picha kule juu ndivyo alivyokuwa anakaa. Kwa hiyo huku mwalimu, huku bibi, huku pembeni walikuwa wanakaa watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni sebule ya kifamilia. Alipokuwa anakutana na wageni, tukitoka kule nje tutaonesha. Hapa ndio ilikuwa sehemu ya kupumzika na kucheza bao. Wageni wote walikuwa wakimtembelea wanafikia hapa. Kwa hiyo kipindi anacheza bao mwalimu alikuwa anakaa hapa. Kama hachezi bao alikuwa anakaa engo hii hapa. Akikaa hapa ataona mgeni anayetokea huku, huku, huku. Ili jiwe ilikuwa kama ulinzi. Wazee zamani walikuwa hawapendi mtu amtokee mgongoni. Na hata ulikuwa ukimtembelea shambani, kule shambani utakuta kuna jembe la ziada. Utashika jembe huku mnapiga stori. Kama anacheza bao hapa, utacheza bao hapa. Kwa hiyo sebule ilikuwa ni ya kifamilia tu. Hayo ni matenki ya maji yaliyokuwa akitumia mwalimu. Alitengenezwa na mradi wa maji huko unaitwa Esawa miaka ya 90. Ila kwa sasa kuna nyuki, tunatumia yale ya plastiki. Kwa hiyo huwa tunalina pia asali, asali ipo pale getini. Asali ipo. Nusu 6,000, lita 12,000. Haya ni makaburi ya ukoo wa Julius Kambarage Nyerere. Na hiki kaburi kidogo kina mafuvu zaidi ya 20. Kipindi jeshi inaanza ujenzi wa lile jengo, walikuwa wanakutana mafuvu, mablangeti. Mwalimu hakuruhusu watupe, waliyakusanya wote wakahifadhi kwa hiki kaburi. Yawezekana labda wale wake wa chifu au jamaa zake. Na kwa sasa wamesitisha, saizi kila mtu anahifadhi kwenye uwanja wake. Familia ya Julius Kambarage Nyerere ndo watakuwa wanazikwa upande huu tunakoelekea huko.
Haya ni makaburi ya familia ya Julius Kambarage Nyerere. Hili ni kaburi la Leticia Nyerere. Leticia alikuwa ni mke wa Madaraka, ni mkwe wa Julius Kambarage Nyerere. Amefariki 2016. Na hili hapa ni kaburi la mwanae, alikuwa anaitwa John Guido Nyerere. John amezaliwa mwaka 1957, amefariki 2015. John alikuwa ni rubani na pia alipigana vita Kagera. Ila yeye amefariki 2015, alikuwa na tatizo la kifua. Na alivyokuwa jeshini walipenda sana kumuita Guido. Guido ni neno la Kitaliano lina maana kuwa kiongozi, kama guide. Majina ya watoto wa mwalimu, wa kwanza anaitwa Andrew, wa pili Anna, wa tatu Magige, wa nne ndo marehemu John, wa tano Makongoro, wa sita Madaraka, wa saba Rose na Pauleta. Makongoro amezaliwa mwaka 1959, mwaka aliofariki Chifu Makongoro yule Nyamswa Ikizu, ndo sababu ya kupewa jina Makongoro. Madaraka, Tanganyika ilivyopata madaraka. Na yule aliokufa miaka ile ya 78 79 hakuwa mwanae, alikuwa ni mtoto wa jirani. Kwa watu walizusha tu mtoto wa Nyerere, mtoto wa Nyerere, si kweli. Mwanae aliokuwa rubani ni John, kafariki 2015. Ili eneo ndo alikuwa anasalia Rosaria. Kwa ile miezi ya kusali Rosari, kwa anapiga magoti hapa anasali, kulikuwa na Bikira Maria hapo. Baadaye waliona itaharibika, waliondoa kaiweka ndani. Alipewa na shirika la Melino, huko Melino Sisters ndo alimpatia. Kwa hiyo walikuwa wameiweka hapo, baadaye waliona itaharibika, kamishia huko ndani. Na hili jengo mnaloona ni jengo la kaburi la Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kaburi liko kwa ndani hapa. Na hili jengo limejengwa kwa gharama za Nelson Mandela yule Afrika Kusini. Mandela alivyo ni familia mwaka 2002 ndo alitoa pesa jeshi ikajenga. Kwa baada ya maziko walikuwa wameweka tu kibanda kama kile. Walivyoona alifai ndo akatoa pesa jeshi ikajenga hili ndani. Tunaruhusiwa kuingia ndani kuona kaburi. Hili ndo kaburi la Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa ndo mahali alipozikwa. Amezikwa Kristu, hakuzikwa kimila. Na baada ya maziko jengo likuwepo. Kama nilivyoeleza, Mandela ndo alitoa pesa jeshi ikajenga hili jengo. Na pia kwa na mchakato wa kumwombea mtakatifu. Na pia kama wale imani zao nao waruhusu kumwombea, kupiga dua. Kwa dini zozote tu, kila mtu na maombi yake anaruhusiwa kuja kuomba. Na ili kapu ni kapu la maombi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922. Alifariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999 kwa ugonjwa wa kansa ya damu. Kwa kesho tarehe 14 mwezi wa 10 tangu fariki kwake ni miaka 24. Aliacha watoto 8, kwa watoto walioko hai ni watoto 6. Watanzania wote nawakaribisha mje muone kaburi la Baba wa Taifa. Amezikwa Kristu, hakuzikwa kimila. Na pia kila mtu na imani yake, unaruhusiwa kumwombea, kupiga dua. Kwa sasa hivi wana mchakato wa kumwombea mtakatifu, na pia unaruhusiwa pia nawe kufika uje ufanye maombi yako hapa.
Ndugu mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, tunashukuru kwa kuwa nasi tokea mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Nikukaribisha kutazama vipindi vingine. Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video yako. Pia usiache kulike, kucomment na kushare. Hapo utakuwa umetusaidia nasi kuinjilisha pamoja. Asanteni.